Swali lako,
Swali ni kwamba Biblia inasema kwamba vitu vyote ni halali, maana dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Sawa?
maiki weka mbali, maiki weka mbali.
Na haya, najua tena mimi ni Masai.
Haya, wewe piga hata Kimasai vile vile.
Ashe, sawa, inasema kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Vitu vyote ni halali. Sawa, sasa nauliza swali. Waislamu hawalagi nguruwe, kwa nini wasile wakati vitu vyote ni halali na ni mali ya Mungu? Ina maana nguruwe ni mali ya shetani au ni ya nani?
Haya, sallallahu ala Muhammad. Ndugu yetu anasema vitu vyote ni halali, ni mali ya Bwana Mungu wako. Sasa vipi nyinyi Waislamu hamtaki kula nguruwe mazinge?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu anasema vitu vyote ni halali. Kwa nini Waislamu hatuli nguruwe? Hatuli nguruwe kwa sababu nguruwe ni watu. Hatuli nguruwe kwa sababu nguruwe walikuwa watu wa zamani, Mungu akawalani, na ndiyo maana nguruwe wa kike hupata siku zake kawaida. Ndiyo maana hatuli nguruwe, kwa sababu nguruwe mwanamke hujaliwa kupata siku zake za kawaida. Kwa hiyo hatuli nguruwe kwa sababu walikuwa ni binadamu, Mwenyezi Mungu akawalani. 5:60 Qur'ani.
Qur'ani sura ya 5 aya ya 60. Kwa wale wanaoandika maandiko matakatifu nasema bado billahi minashaitani rajim.
60 Qur'ani
5:60 Qur'an
inasemaje?
inasema, sema, je, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu?
Fanya haraka, sema. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema akwambieni mtu mwenye malipo mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani?
Ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalani
Unaona, ni wale ambao Mwenyezi Mungu kwanza aliwalani,
na kuwakasirikia
Baada ya kuwalani akawakasirikia,
na kufanya wengine
na kuwafanya
kuwa nyani
wengine wakawa nyani na wengine nguruwe.
na nguruwe, wakamwabudu.
Basi kwa hiyo nyani alikuwa ni binadamu na nguruwe alikuwa ni binadamu. Kwa hiyo hatuli wale kwa sababu walikuwa ni watu. Inawezekana nyi Wakristo mnakula nguruwe mkawa mnakula bibi zenu wa zamani. Hatuli sisi kwa sababu ni watu, na Biblia inakubali. 11:7 Walawi
Walawi 11 mstari wa 7 inasema, kwa wale wanaoandika, na nguruwe,
11:7 inasemaje? Nyinyi wote, nyie wote mnayekula nguruwe, sikilizeni, rudia tena.
na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe, kwa sababu nguruwe yeye anazo kwato,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
ana miguu iliyopasuka kati,
lakini hacheui,
na nguruwe kwa sababu hacheui,
yeye ni najisi kwenu.
Mungu anasema yeye ni najisi kwenu. Kwa sababu gani?
Msile nyama yao,
Kwanza, msile nyama yao,
wala msiguse mizoga yao,
msiguse mizoga yao. Ni kina nani?
hao ni najisi kwenu.
Mpe maiki.
Asante sana.
Hebu subiri,
Haya.
subiri kwanza. Biblia inasema watu wasile nini?
Nguruwe
Kwa sababu ni nini?
ni najisi.
Kwa hiyo wanayekula nguruwe wote ni kina nani?
Wakristo
Subiri, sikiliza swali.
haya.
Kwa hiyo wala nguruwe wote wanakuwa nini?
Najisi.
Kwa hiyo ukila nguruwe unakuwa nini?
Najisi.
Ndio maana Waislamu wao hawali nguruwe.
Haya, katika usinizuilie basi niseme.
Subiri, wao hawali nguruwe. Haya sema.
Katika Biblia nyingine tunayosoma unaambiwa kimtiacho mtu unajisi ni kile kinachotoka moyoni, sio kile kinachoingia.
Haya, leta hayo maneno.
Sijakariri vizuri, ningeweza kutoa andiko hapa, lakini yapo katika Biblia.
Subiri. Hebu subiri. Haya, lete. Mungu anasema ni najisi kile kinachoingia, sio kinachotoka.
Ehe.
Haya, lete andiko hilo.
Bahati mbaya rafiki umepata? Unaweza ukajua.
Litoke wapi?
Nashukuru Jafari anasema atanisaidia.
Anasema hivi,
Akinisaidia kutafuta utasikia. Anasema kwamba kimtiacho mtu unajisi ni kile kinachoingia, ni kile kinachotoka moyoni, sio kinachoingia.
hebu mpe huyo Jafari. Jafari, Timotheo wa kwanza 3:7
Naam, naam, naam. Timotheo wa kwanza 3:7.
au Timotheo wa pili 3:7.
Timotheo wa kwanza 3:7 au Timotheo wa pili 3:7.
Ni wa pili 3:7. We ng'ombe wote hao wanatoka nguruwe si wa kazi gani? Si tunaweza kula binadamu? Nyinyi ndio na mla nguruwe yoyote hana aibu, kwa sababu nguruwe hana haya, na wala nguruwe wote. Ndio maana hata barabarani ukimwona mtu anakula nguruwe, hata nguo anazovaa ni za aibu, kwa sababu nguruwe hana aibu. Timotheo wa pili 3:7
Timotheo wa pili 3:7.
inasemaje?
3:7 Timotheo wa pili anasema mkajifunze siku zote ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi.
Inasemaje? Sawa.
Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli.
Ndio. Ndio. Bas, unaona? Anasema kuna watu zamani walipingana na Musa, ndivyo hivyo mpaka sasa watu wanapingana na Musa. Musa kaambiwa asile nguruwe, lakini kuna watu mpaka sasa wanakula nguruwe. Kwa hiyo watu wanapingana na nani? Na Musa. Lakini Qur'ani imekataza watu wasile nguruwe. Sasa jamani, ng'ombe wote, mbuzi, kondoo, kwenda kufata mnyama ambaye kwanza akizaa watoto wake anakula. Pili, nguruwe ana mshipa mmoja. Tatu, nguruwe hachinjwi, nguruwe anapigwa rungu, anapigwa shoka, anakufa. Tatu au nne, nguruwe hachunwi, hana ngozi, anachoma moto. Kwa hiyo Waislamu hawezi kula kitu ambacho hakukichinjwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nguruwe ni haramu. Nguruwe ni haramu. Na wote wanayekula nguruwe wana uchu, na Mungu ameshawaambia wanakwenda motoni. 66:17 Isaya.
Isaya 66 mstari wa 17. 66:17 Isaya inasema
Fanya haraka Jafari.
sawa sawa. 66 mstari wa 17 Isaya inasema, watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe, wakila nyama ya nguruwe.
Ndiyo. Sawa kabisa. Rudia tena. Unasoma kitabu gani?
Isaya 66 mstari wa 17.
Ndiyo, ni kitabu gani? Qur'ani, Biblia?
Biblia umesema
Biblia inasema wakila nyama ya nini?
ya nguruwe
Endelea.
na machukizo
Unaona na nini?
na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
Endelea. Unaona, wala nguruwe wote Mungu anasema watakoma. Wache wale tu, lakini iko siku watakoma. Kwa hiyo ndani huko, kwa hiyo huko nje mnayekula nguruwe kuleni tu, lakini iko siku mtakoma. Na ndio maana juzi hapa kuna mtu mmoja anasema kwa kuwakufurisha watu nguruwe wameipa majina karibu 7. Ukisikia kitimoto nguruwe, mbuzi Katoliki nguruwe, white pepper nguruwe,
Majina mengi.